Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Manewcomer manze, msubscribe, msubscribe. Manze, ma backbencher, ma front benchers, yeah, msubscribe man. And let's jump into the video. By the way manze, nifanyie favor man. Chukua tenje ya sister yako, ya mkoro wako, ya mzae wako, ya kuzo yako, ya anybody you know man. Ingia YouTube chini ya Wobbling man. Subscribe to Mojo man. Ndio hawa sasa sikuwa wananibully, wana take down video zangu kila time, hao kina nini, kina Toxic man. At least YouTube wakiangalia account yangu waone pia mi niko na subs manze. Si unajua ikiwa hivyo mi niko na 4K subs manze, Toxiclyrikali ako na 400K, so I can report obvious watamsikiza yeye kwanza man. Come on, show some love. Obviously lazima nifike 400K, but hata nikifika 10K manze by the end of the year, mtakuwa mmenijenga sana and at least naweza kuwa na a stronger voice. But anyway, F that manze. Hii video hatuongelee hiyo. Hii video tunaongelea the one and only MK64, our breakout artist of last year. MK, he is without a doubt the most talented rapper in Kenya right now. At least mwenye ako famous. Kunaweza kuwa na some beast somewhere, ule mkali tu mkali kabisa, lakini bado hajajulikana. You never know. But right now at the moment nimesikia mziki ya wasanii kaa wote wote wenye wako na above let's say 50K views in their channel, and it's pretty obvious MK64 is the most talented. You know, a lot of y'all agree manze. Videos zenye nimemake about yeye in the comments, niggas were always nini this and that. Kuna mafans wa Double Trouble wanamchukia, wanasemanga nini hayuko lyrical. Hata mimi nilikuwa nafikiria hayuko lyrical, but damn, vile alitoa ile album, hell nah, I changed my opinion sort of. But now this song, hii song hii ndio msema ukweli manze, hii ndio msema ukweli. Now a lot of people wanasemanga art is subjective. Unaona kitu inaweza kuwa kali kwako but kwangu ni trash, and that's true. But like I always like to say, art is partially subjective. Partially, keyword partially, yeah? Saa zingine, because kuna some works of art zenye they are just great, ni kali tu kabisa. Ukiangalia useme hii si kali, there's just something wrong with you or your mind, ama we ni hater. Like, I love using this example because this is like the most universally recognized example ever. The Mona Lisa painting. You all know the Mona Lisa painting. Mtu akikuja aanze kusema hii painting iko chini, hatutamsikiza, tutaona ah, umse ni fala, umse hangam kitu anasema, si ndio? Yeah, na that's art in general. Kuna zile zenye ni kali tu kabisa, ile yenye it's either utii ama you don't understand, because zingine you can't just trash them. Hiyo nani wetu hauelewi what's going on, and that's what I'm calling this song, hii MK featuring Kaalamoto, Bidii na Mungu. Ah, this is just perfect. Perfect in every shape of the way manze. Mnajua ile meme ya Homelander ya The Boys, ile yenye it's perfect, perfect down to every single detail. Bas, that's how I'd describe this song manze. Now, it's not the conventional hip hop track like a lot of people expected. Juu unacheki ni MK amewahi feature ya Kaalamoto. Kaalamoto is one of the biggest artists not only in Kenya but pia Mombasa manze, pia Coast. Like Kaalamoto ni mbigi, ako na fan base bigi, ni OG, ako respected, he's been in the game for a really long time. So ukipata a young artist amewahi feature ya Kaalamoto, the most logical thing would be kutengeneza doba rahisi kudigest, a simple song, simple melodies, catchy hook, nini nini, atoe Woza remix, kitu kaa hiyo, ama Zombie ingine. That would have been the simple choice. But no, no mse, this is MK64 we are dealing with. This is a real artist. This is somebody mwenye hiyo talanta ako nayo ndani yake. So what does the nigga do? He comes up with the most emotionally strong rap track that I've ever heard in Kenya.
Hey, idoba like Z man. Z man. We've always knew this nigga got talent, but hey, hapana. Na si ati na glaze tu juujuu, man. Angalia video yenyewe pia, video ni safi, but tunajua video I add points to the song. It's been produced by msee anaitwa MK10. I don't know kaa hiyo ni yeye producer name yake on the side ama I don't know manze. But doba ni safi. The things he's talking about, production obviously clean. The things he's talking about, losing his friend TK, hiyo kitu inakaa inamuuma sana man. He's always mentioning it left and right. Nikaa bado haja heal from hiyo shit, na hata anasema man, kuna vitu zingine hapa hawezi heal manze. I hope heaven is real, ndio nikiaga pia tupatane na yeye kwa jeneza, some dark shit like that man, but in a beautiful poetic way yenye haikai tu msee anakuja anasema sema vitu for the sake of it. Msee anasema some sad shit trying to get that sad emotion. By the way, unajua there was a period yenye sad music was like really booming, hiyo time ya 2019 2021 hapo. Sad music was really booming and it drove a lot of rappers waingie into this genre called fake sad, ile yenye mseto ana come up to na some things pretending to be depressed ama sad about some shit, rapping about them now ndio tu apate hiyo clout yenye this emo rappers were getting. But wase wana feel inauthenticity manze. Ka shit ni inauthentic, we gon feel it man. EMK is everything but the shit is very authentic. We know the story of TK, the way he's looking in the video, the way he's pronouncing the words in the lyrics, like damn manze, hey. Na tena verse ya Kaa La Moto ikiingia, now that's some OG shit. Kaa La Moto pia yeye, 20 years of experience manze, it doesn't go anywhere like that. The nigga keeps getting better, keeps getting better. Kaa La Moto ameanza kuwa active this past nini 4 or 5 years. I don't know why. For a long time alikuwa ametulia because ye ni legend already, ako established, ako na catalog, ni one of the greats man. Hatuwezi ongelea Kenyan hip hop bila kutaja Kaa La Moto. Hawezi ongelea Coast hip hop bila kusema Kaa La Moto ndio the goat huko. That's just a fact. The nigga has established himself, man. I'm sorry but I love Ukoo Flani, but Kaa La Moto aliovertake Ukoo Flani na mbali sana kitambo manze. Shout out Ukoo Flani though man. Au pia nawatajanga kwa the goats. But anyway, verse ya Kaa La Moto, manze, some OG shit, some nigga anapea the youngins advice manze, inakaa tu like mi nishamada hii game ya life, saa acha ni washow machuo mzenye ningepitia if I was still younger, niwapatie advice yenye I wish somebody had given me so that y'all don't get lost the way I did and y'all have an easier life. That's just verse ya Kaa La Moto basically. And the nigga manze ina sound ka spoken word, but pia si spoken word, beat iko hapo tu, the symphony of the beat iko hapo tu, ni kaa ina threaten ku drop but beat I drop. So kawe ni wale wase mmezoea matrap, like trap is the only music you can listen to, manze, grow up man. It's time you leave that shit behind. Kujilimit to only listening to trap songs, by the way, you are missing on a whole lot of good music out here. A whole lot of good music, man. Beats si lazima zikuwe za trap, si lazima zikuwe na hiyo kuchuna, man. And I love artists who know that, especially kwa hii era. Ukichekia young artist mwenye anatoa madoba zenye si zote ni za hizo beats za trap za kuchuna. That's somebody mwenye unajua ako na that artistic gift in their brain. Niliwashow hiyo stuff ya hiyo gift ya art manze, ni kama tu ya rap, but sasa ya art ni special. Ya rap, some people have it but wako nayo kidogo tu, like they have enough gift ya rap ya ku come up with basic bars and not go anywhere with it. And then there are people who are actually talented, wako na hiyo artistic gift yenye wanaweza kaa chini and make a piece of music that is so deep, so emotional, actually communicating something.
Like imejibeba tu, it's actually doing what it was meant to do, and that is very great, manze. Hey man. Yes, salute to MK, man. I know I sound like I'm glazing y'all. Watu walikuwa wananiuliza ati, hey, MK ukulipa nini ndio utengeneze hizi video? The nigga pays me with good music. He pays me with good music, man. Akidrop album hapo nisikizie ni man, hiyo ni malipo enough manze. Nikisikia hapa ati mapromoter wanamwambia 10K for a show, kwani una wazimu? Heri mnisikize kwenye simu. Hey, shout out MK, but that's true manze. Talent kaa hii haifai kuwa inachezewa chezewa hivyo na mapromota. Anyway, this song, kama umesikia review up to now manze, umerealize I haven't had a single negative thing to say about it. Na sioni, I legitimately don't see a single negative thing about this song, and it's something that I'm going to keep on repeat. Na nikitaka mood fulani nitakuwa nacheza hii doba nisikie hizi manini spoken word za Kaalamoto, the life advice, the MK nini emotional verse hapo akililia best yake TK, man, long live TK, lakini alisema RIP ni maneno yenye hataki kusikia anymore. Nini Kaalamoto hapo akiadvise the young girls manze, msiuze mwili and shit like doba ni kali manze. Mwah. And that's why I'm feeling a solid 10 out of 10 on this one. Yeah manze, solid 10 manze. Otherwise, tell me what you think about the song in the comments manze, niambie how you feel about it, I'll reply. And yeah manze, let's keep the discussion on Kenyan hip hop on ama aje. Yeah, Music Mojojojo out.